Hili ni tukio la kusikitisha sana ambalo lilitokea jana tarehe 2 mwezi wa 10 2022 majira ya saa 1:30 za jioni katika eneo la Kolandoto, manispaa ya Shinyanga na mkoa wa Shinyanga. Ni kwamba majira hayo alijitokeza mtu ambaye hajulikani, lakini alikuwa anaonyesha tabia za ukichaa, kwa sababu mtu huyo aliingia eneo la Kolandoto anayekadiriwa umri kati ya miaka 30 mpaka 35. Alikuwa akionyesha tabia za hovyo hovyo, anang'ata watu masikio, anarusha mawe, kitu ambacho wananchi wa pale mara ya mwanzo wakaona huyu ni kichaa tu kama walivyo vichaa wengine. Aliendeleza hizo tabia mpaka ilipofika majira ya saa 12 za jioni. Jamii ya pale walianza kukusanyana ili waweze kumkamata, na huyo mtu akaanza kukimbia. Alivyokuwa anakimbia, aliokota kipisi cha chuma nondo, lakini akaokota na kashoka kadogo. Alivyokuwa akikimbizwa, akaingia kwenye nyumba ya mwananchi mmoja, ambapo ndani ya hiyo nyumba palikuwa na mwenye nyumba, yani baba mwenye nyumba, mke wake na rafiki ya mke wake ambaye alikuja kuwatembelea. Yule kijana ambaye alikuwa na tabia hizo za ukichaa aliwakatakata baba mwenye nyumba kichwani na sehemu mbalimbali za mwili wake na kusababisha kifo chake. Kadhalika akamkatakata yule mwanamama ambaye ni rafiki wa mke wa baba mwenye nyumba na kusababisha kifo chake. Mke wa baba mwenye nyumba aliweza kuchoropoka mahali pale, alitokea kwenye mlango na kukimbia, na ninavyoongea sasa hivi amelazwa hospitali ya hapa Shinyanga, anaendelea kupata matibabu. Hakujeruhiwa ila alipata mshtuko baada ya kuona mume wake amefariki. Wito wa jeshi la polisi, tunapoona kuna mtu ameingia katika jamii asiyeeleweka, tutoe taarifa na tuchukue tahadhari. Huenda yule mtu tahadhari zingeweza kuchukuliwa tangu alivyoonekana, haya yote yasingeweza kutokea. Lakini baada ya pale, nipende kuambia ndugu waandishi, wananchi nao wakajichukulia sheria mkononi, walikuwa na ghadhabu na hasira, nao wakamshambulia yule kijana ambaye alikuwa na tabia za ukichaa na kusababisha kifo chake. Walimshambulia na wakamchoma moto, naye pia amefariki.